Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Tafakari ya Siku. Niko mbele yenu kwa ajili ya somo letu la tafakari ya siku ya leo. Ninapokusalimu katika jina la Yesu Kristo, karibu tuweze kujumuika pamoja. Tuone Roho wa Mungu anasema nini na sisi katika tafakari ya leo. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ni ya 4 mstari ni wa kwanza. Biblia inasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli, kujionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Tunajifunza katika mistari hii wa kwanza na wa pili jinsi gani ambavyo sisi ambao ni wana wa Mungu tunapaswa kuishi. Kwanza, tunatakiwa kuwa wakakamavu na sio kulegea, kwa sababu rehema tuliyoipata inatupa sisi kuimarika katika yale tuliokuwa hatuwezi kuyafanya, katika yale ambayo yalitushinda kuyaishi, katika hayo tunaweza tukaishi. Anasema mstari wa pili, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, kwamba hatutaki wala hatupashwi wala hatutakiwi kuishi katika udhaifu wowote unaoonekana ama usioonekana ambao umebeba aibu ndani yake. Aibu iliyositirika ambayo kwa kitambo kidogo na kwa macho ya wakati fulani huo inaonekana kwamba ni jambo jema na kitu chema, lakini kwa nyuma ya pazia inaonekana kwamba ni aibu na hila na mambo yasiyofaa ambayo yanakuja kuleta uharibifu katika maisha yetu na kulichanganya neno la Mungu na uongo. Kwa maana hila yoyote ama jambo lolote lililositirika ambalo limebeba aibu ni kwamba limegeuza ile kweli ya Mungu na kufanya neno la Mungu kuwa ni uongo, kutokana na yale ambayo yanayoonekana kwangu kwa nje na yale yaliyoko ndani yangu yanakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwamba kwa nje naonekana ninampenda Mungu, sura yangu inaonekana ninampenda Mungu, kwa nje naonekana naenda kanisani, kwa matendo ya mwili naonekana mimi ninaye Kristo, lakini ninapokuja kutafutwa katika uhalisia wa mimi naonekana yako mambo mengi mabaya na ya aibu yaliyositirika ndani yangu, ambayo hayo ndiyo ambayo Biblia inasema ya kwamba siku hiyo Bwana atakapofanya nini? Zihukumu siri za wanadamu zinazokaa ndani ya mioyo ya wanadamu, zilizositirika ndani yao, kwa yale mawazo mabaya ambayo ulikuwa unaishi, kwa nayoyawaza, kwa yale mambo fikra potofu zilizokuwa zinakaa ndani yangu, kwa hisia yangu iliyokuwa inaelekea kusiko kwa tamaa iliyokuwa inakaa ndani yangu. Kumbuka Yesu alisema ukimtazama mwanamke ukamtamani umezini naye. Sasa kuna watu wengi wanaishi kwenye dhambi za namna hiyo. Hizo ndio dhambi za aibu zilizositirika, za kuona kitu cha mtu unatamani. Alafu leo hii mtu anageuza anasema, kutamani kuzuri. Unatamani kuzuri. Hakuna kutamani kuzuri. Ukishaona kitu cha mtu ukakitamani, ina maana ndani yako kwamebeba wivu. Wivu. Na hiyo ni dhana ama ni mambo ya aibu yaliyositirika ndani yako, ambaye kwa mtu huyo unapokuwa mbele yake unamuonyesha kwamba kwa kweli yani Mungu amekubariki, lakini ukiondoka moyo unaumia, unatafuna meno, unafanya ndani ndio kunafanya hivyo, lakini nje unaonyesha tabasamu. Hayo ni mambo ambayo ni aibu yaliyositirika. Na hizo ndio dhambi nyingi ambazo watu tunazoishi nazo hata zinatufanya tunalegea, Tunalegea kwa sababu tuna mizigo ambayo tumebeba ndani isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Dhambi zinazoonekana, zile ambazo zimebeba matendo, hizo zinaonekana, kila mmoja anaona. Ukiiba utashikwa, utaonekana. Ukizini, haya unakuwa umeonekana na huyo, hata huyo uliozini naye. Nyinyi mmeenda kuzini kwenye giza, mahali ambapo hakuna mtu mwingine anawaona. Lakini kumbuka, tendo hilo hufanyi peke yako, mwafanya wawili. Kwa hiyo huyo unayezini naye amekuona wewe unazini, na wewe unamuona yeye anazini. Kwa hiyo hamna siri. Siku ya siku ataenda kusema, hata kama ni mke wa mtu atasema, yule namjua yule bwana. We bwana, niulizeni mimi namjua. Mambo ya sirini yaliyositirika, yaliyobeba aibu, yanalegeza, na hayo yanafanya watu leo wanaishi kwenye wokovu usio imara, na wanalifanya neno la Mungu linakuwa uongo. Neno la Mungu linakuwa uongo, na watu wanaishi kwenye wokovu usio imara kwa sababu yako mambo yanayowatafuna ndani, yanawatafuna ndani kwa ndani, ambayo yanawaondolea haki na dhamira njema mbele za watu na mbele za Mungu. Kwamba tunapoondolewa dhamira njema mbele za Mungu, hata kama kwa wanadamu pia wataniona mimi ni mzuri, lakini Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 anasema, jitahidi kujionyesha umekubalika mbele za Bwana, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutayari, mwenye kulibeba kwa uhalali neno la Kristo. Sasa nalibebaje kwa uhalali neno la Kristo wakati ndani yangu kuna mambo ya aibu yaliyositirika ambayo nimeyabeba, yamenifanya mimi nimekuwa mzito kiasi ambacho ninaona mambo ya Mungu yamekuwa mazito, sina uwezo wa kuyaishi, sina uwezo wa kufanya, sina uwezo wa kutembea nayo. Kwa hiyo sisi nguvu yetu ya wokovu, maisha yetu ya wokovu yanabeba nguvu ndani yetu pale mahali ambapo haya mambo yaliyositirika ndani yetu, yasiyobeba kweli ya Mungu, yasiyokuwa na haki mbele za Mungu, yatakapokuwa yameshughulikiwa na kuondolewa ndani yetu, ndiposa dhamiri zetu zitatushuhudia vyema mbele za Mungu, na dhamiri za watu zitatushuhudia pia mbele za Mungu. Kwa hiyo maisha yetu yatakuwa sio ya kulegea, bali ni maisha ambayo yanatupa sisi kuimarika mbele za Mungu, na siku hadi siku utajikuta kwamba maisha yako yanaenda mbele na hayarudi nyuma. Hivyo ndivyo ambavyo mtu aliyeokoka, mwana wa Mungu, anatakiwa kuishi. Unaweza ukawa unashughulika na mambo mengi ambayo ni makubwa, lakini haya madogo madogo ambayo ndio yamebeba maisha yako ya kila siku ukawa umeyasahau. Hebu leo tafakari hii itukumbushe wajibu wetu wa kuyaishi maisha matakatifu kwa kuchunguza ndani kule sirini yale nayo yabeba katika mawazo, hisia na nia ya moyo wangu, ambazo hazionekani katika ulimwengu wa damu na nyama, bali zinakaa ndani ya nafsi. Nia, mtu amekaa anacheka na mtu lakini anamnia mabaya. Mtu anakaa anamekaa na mtu anaongea mwanamke na mwanamume, kumbe yeye anamtamani kingono, hisia zake zinawaka juu yake lakini haionekani, na kadhalika na kadhalika. Basi neema Mungu iweze kututosha katika tafakari ya leo, tuweze kuona namna gani tutakavyoweza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki. Wacha tuombe ili tuweze kukaa katika rehema zake na kuyaondoa yale ambayo yamekuwa vikwazo ndani yetu. Tunajikuta ni wazito kwenye mambo ya Mungu, lakini kumbe kuna uzito tumeubeba ndani usioonekana kwa nje. Wakati unazunguka ukitafuta dhambi inayoonekana hauioni, lakini iko dhambi isiyoonekana. Kuna omission sins na commission sins. Zile omission sins ni dhambi ambazo za ndani ya kimawazo zimekaa ndani, zinaendeshwa na mawazo yako, zinaendeshwa na nia ya moyo wako, zinaendeshwa na hisia na tamaa za mwili, ambapo sasa hautendi, mkono haugusi, mwili haugusani na mtu kufanya ngono, lakini unafanya ngono naye ndani yako ukiwa peke yako. Hizo ni dhambi ambazo wanadamu wengi wamebeba, lakini leo tumwambie Bwana aturehemu ili tuweze kuwa na ulinzi mtakatifu katika nafsi zetu, hata maisha yetu yamtukuze Bwana. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, rehema zako ni kuu, fadhili zako ni za milele. Heshima na adhamu zikurudie wewe unayesamehe Izikurudie wewe unayetupenda na kutuhuisha na kutufanya upya tena, ukitutakasa kwa damu yako takatifu. Ambapo neno lako la tafakari umeleta kwetu leo, nasi tunakuja mbele zako tukikusihi kwa rehema zako ukaturehemu na neema yako ikatoshe kwetu siku ya leo, ili Bwana ukatupe neema ya kuweza kukaa, kusimama na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Kwa utukufu wako Baba, tunaomba ukatusamehe katika eneo lolote ambalo tulikwenda kinyume nawe. Hisia zetu zimekuwa zikituendesha vibaya, na hata nia za mioyo yetu zimewaza vibaya, mawazo ya mioyo yetu yameenda vibaya, fikra zetu zimefikiri vibaya, lakini moyo yetu imewaza vibaya, lakini matendo yetu yamekuwa yanapingana, yamekuwa tofauti. Tukijaribu kuonekana kwa nje, lakini ndani tumeoza. Bwana, neema yako itoshe. Wacha damu yako takatifu ikasafishe nafsi zetu, fahamu zetu, akili na mawazo, fikra zetu, nia za mioyo yetu, hisia zetu, Bwana Yesu, ili mioyo yetu ikapate kukaa mbele zako kwa utakatifu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba Bwana ukaanze nasi tena unapotusamehe, unapoturehemu, unapotusafisha na kututakasa kwa damu yako takatifu na kutuhuisha na kutufanya viumbe vipya kila itwapo leo na hata leo tena. Baba, tunakuomba ukatufanye kuwa wapya katika ngazi unayotupandisha. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mungu.